commitment to the success of the NCBA Bank Tanzania Open Golf Tournament. And I was listening to them, especially Vodacom. I am their minister and I was waiting for their commitment to come next year. Thank you, Vodacom, for making your commitment that next year you'll be here. The Tanzanian government under Her Excellency Samia Suluhu Hassan is dedicated to advancing sports, acknowledging that ICT plays a significant role in driving the world of golf and sports overall. As we conclude the NCBA Bank Tanzania Open Golf Tournament, it is important to underscore the role of technology in driving the future of sports. The government is committed to embracing and leveraging ICT advancements to further elevate the sports landscape, ensuring that our athletes have access to cutting-edge tools for skill enhancement and performance analysis. Moreover, such partnerships can contribute significantly to the economic growth of Tanzania. A thriving golf industry attracts tourism, sponsors or partners, but also investors, creating job opportunities and generating revenue. It also boosts the country's image on the global stage, attracting international tournaments, but also fostering a sense of pride and achievement for local players representing Tanzania at regional and global levels. Additionally, private-public partnerships often bring innovative ideas and business strategies to the table, facilitating the implementation of sustainable development initiative for the sport. This collaborative approach ensures a more inclusive and a holistic growth of golf, benefiting players of all levels and backgrounds, and potentially uncovering and nurturing exceptional talent that could compete at regional and global championship. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana pros wa Tanzania. You made me very proud today. Nimesikia mnafanya vizuri sana. Thank you very much. I'm so proud. Unfortunately sio waziri wa michezo, lakini mwanagofu mwenzenu, pros wa Tanzania, you really made it today. Thank you very much. Appreciates the pros from other countries. You really fought the battle. Thank you. And welcome again. Thank you. Nawashukuru sana wote wa Tanzania, wageni na wengine wote ambao wameshiriki kufanya hili jambo liwe kubwa. Nataka niwaahidi wa Tanzania, gofu sio mchezo wa matajiri, gofu ni mchezo wa kila mtu, kuanzia mtoto mpaka mkubwa. Na mimi ndio waziri wa ICT, nimewaleta Vodacom na wengine wako njiani wanakuja kwa sababu leseni zao ninazo. Yeah, na asanteni sana na washukuru sana.
Tournament was good. This week was nice. We traveled in late on Wednesday. Didn't get a practice round, but I got to spend some time with my friend. My friend flew in from South Africa. I got to play a practice round, chilled with him. Course is in good condition. Just a bit of rain that made the golf course a bit long. But all in all, it was a very good week. The competition was good, but today I was lucky I didn't play in the last group. I played the group just behind the last group, and I didn't have a lot of pressure because most of the guys were watching the last group, and I kind of got to be a little bit more relaxed, and I just played my game. The other guys were being followed by a lot of fans, and I just did my best. I was playing well the whole week, but a lot of mistakes, and today I kind of played my round mistake-free, and it got me the victory.
Go to the accounts office to leave your details so that we can transfer money to your phone or to your bank account.
Kwa majina naitwa Nuru Mollel, natokea Arusha Gymkhana, ni mchezaji wa kulipwa hapa Tanzania. Nimekuja kucheza hapa Kili Golf, lakini mchezo ulikuwa mgumu kwa siku hizi mbili, siku tatu zilizopita.
So the other winners, professional winners, clubhouse accounts office will take your details Transferring the money to you.
Siku tatu zilizopita nilicheza, siku ya kwanza nilicheza 72, siku ya pili nikacheza 74. Day 3 nilicheza vibaya kidogo, nilicheza 80. Lakini leo nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kupambana ili kuwa mshindi, lakini nimepotea kwenye kama holi mbili tatu hivi, lakini nikasema labda ilikuwa sio siku yangu. Napenda kuwashukuru Vodacom kwa kutusapoti sisi na tunaomba waendelee kutusapoti kwenye huu mchezo, kwa sababu mchezo wa golf Tanzania sponsors kama hao ndo wanavyokuja kubrand wachezaji, kumbrand mchezaji ni wewe mwenyewe una communication yako na ya kwake, ndo unapata wachezaji wazuri.
Kwa majina naitwa Marius Kajuna, mchezaji wa Lugalo Golf Club. Ushindi wa leo umetokana na juhudi za mazoezi ambayo nimekuwa nikifanya kila siku. Hili shindano ni kubwa, Tanzania Open 2023 lilikuwa ni shindano lenye pressure kubwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi za kwangu mimi binafsi za mazoezi nimeweza kuibuka mshindi katika kategori ya Division A. Siku ya kwanza neti yangu ilikuwa 73, siku ya pili ilikuwa 72, siku ya tatu ilikuwa 73, siku ya nne ilikuwa ni 74. Vodacom ni zaidi ya mtandao. Wako vizuri, waendelee kusupport mchezo huu wa gofu.